Inawezekana katika kipindi chako cha ujauzito uliambiwa kwamba ufanye bed rest ukiwa nyumbani au ukiwa hospitali, na ulikuwa unajiuliza imesababishwa na nini na je, faida yake ni ipi? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Inawezekana katika kipindi chako cha ujauzito ulisikia neno bed rest, maana yake ni kupumzishwa kitandani. Labda kuna sababu fulani ambayo ilitokea katika kipindi chako cha ujauzito ikapelekea kwamba daktari wako akakwambia kwamba wewe ufanyiwe bed rest au ukafanye bed rest au ukapumzike muda mwingi unapokuwa nyumbani. Tafiti zinaonyesha kwamba ukiwachukua wakina mama 100 ambao ni wajawazito, unakuta wakina mama 10 mpaka wakina mama 20 wanaweza kufanyiwa bed rest au kupumzishwa vitandani katika kipindi fulani cha ujauzito wao. Sasa hii huwa inatokea kwa baadhi ya kina mama wajawazito kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea changamoto katika kipindi chako cha ujauzito, na hizo changamoto zikatatuliwa kwa kuambiwa kwamba ufanye bed rest au upumzike kitandani. Inawezekana ikafanyika nyumbani au ikafanyika hospitali. Kama nilivyosema mara kwanza, kuna aina kubwa mbili za bed rest. Kuna bed rest ambayo tunaita simple au ni rahisi, ambayo mama anaambiwa kwamba pumzike kitandani na inaweza ikafanyika katika mazingira ya nyumbani au wakati mwingine hospitali. Simple bed rest maana yake ni kwamba unatumia muda mwingi kuweza kupumzika, lakini unaweza ukaendelea na shughuli ndogo ndogo. Kwa hiyo zile kazi ngumu ngumu unakuwa huzifanyi kulingana na shida yako ambayo imepelekea kwamba uweze kupewa bed rest ya aina hii. Kwa hiyo inakuwa ni ile ambayo hautaruhusiwa kufanya tendo la ndoa, lakini vile vile hautaruhusiwa kufanya kazi ngumu na utafanya mambo ya kawaida au mepesi mepesi ukiwa nyumbani. Kwa hiyo utakuwa unajishughulisha na zile kazi ndogo ndogo na muda mwingi utatumia kuweza kupumzika. Lakini kuna aina nyingine ambayo tunaita complete bed rest au tunaita strict bed rest. Hii ni ambayo mama mjamzito inawezekana na changamoto fulani ya ujauzito ambayo inapelekea mimba yake kuweza kuharibika au kujifungua kabla ya wakati, na anaambiwa kwamba apumzike muda mwingi, lakini hii mara nyingi inafanyika hospitali. Kwa hiyo unaweza ukawa umelazwa hospitali ukatumia miezi kadhaa ukiwa hospitali, lengo ni kuhakikisha kwamba mimba yako inasogea na unaweza kujifungua mtoto ambaye ni salama. Sasa basi, kuna mambo ambayo yanaweza yakapelekea wewe uweze kufanyiwa bed rest au ukaambiwa na daktari wako kwamba uweze kufanya bed rest katika kipindi chako cha ujauzito katika vipindi tofauti tofauti. Inaweza kuwa ni miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kapelekea mama akafanyiwa bed rest au akaambiwa afanye bed rest ni pale ambapo mimba inatishia kuharibika, ambayo kitaalamu tunaita threatened abortion. Mimba inapokuwa inatishia kuharibika, mfano unatokwa damu na mimba inaonekana kwamba iko vizuri, ukifanya ultrasound mtoto yuko hai tumboni, lakini umekuwa ukitokwa na damu ukeni na mimba hiyo iko chini ya wiki 28, basi unaweza ukaambiwa kwamba ufanye bed rest na ukaambiwa kwamba uweze kupumzika. Sasa hii inaweza ikafanyika katika mazingira ya hospitali au ikafanyika katika mazingira ya nyumbani, ambayo nimeita kwamba ni simple. Hii inategemeana kati ya mama mmoja na mama mwingine. Kwa hiyo inaweza ukapewa simple au inaweza ikawa strict. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea mama akafanyiwa bed rest ni pale ambapo anakuwa changamoto tunasema kwamba ya udhaifu wa mlango wa uzazi, au inawezekana wakati mwingine amefanyiwa ile operation ya kufunga mlango wa uzazi ili kuhakikisha kwamba mimba haiharibiki, na mara nyingi mimba inaharibika miezi mitatu ya katikati mwa ujauzito wako kama una udhaifu wa mlango wa uzazi. Kwa hiyo unakuta unaambiwa kwamba uweze kupumzika muda mwingi. Kwa hiyo kama utakuwa umefanyia ule upasuaji, basi utalazwa hospitali na utapewa baadhi ya dawa na kuna mambo utaelekezwa kuweza kuyafanya na hutaruhusiwa kwenda nyumbani ili kuweza kuhakikisha kwamba mimba yako inaweza kusogea. Lakini jambo lingine kwa wale ambao wamekuwa na historia kwamba mimba zikiwa zinaharibika mara kwa mara, ambao tunaita kitaalamu bad obstetric history. Ukitaka kujifunza kuhusiana na bad obstetric history, unaweza kwa click suggestion hapo juu ukasikiza video hiyo. Lakini mambo mengine ambayo yanaweza kapelekea ni mama ambaye kwa ana pressure katika kipindi cha ujauzito au dalili za kuelekea kuwa na kifafa cha mimba. Kwa hiyo kama pressure yako iko juu sana, utapewa dawa za pressure, utaambiwa kwamba ufanye bed rest. Sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea mama ukaambiwa kwamba ufanye bed rest au upumzike au utumie muda mwingi kuweza kupumzika ni pale ambapo unapata uchungu wa mapema au uchungu kabla ya wakati, kwa maana kwamba tunaita preterm labor. Kwa hiyo uchungu wako kama umeweza kuanza kabla ya mimba haijakomaa, haijafika wiki 37, daktari wako anaweza kuambia kwamba utumie muda mwingi kuweza kupumzika na watakuandikia baadhi ya dawa ili kuhakikisha kwamba usijifungue kabla ya wakati, kwa sababu inaweza kuleta changamoto ya mtoto wako ambaye utajifungua ambaye hajakomaa. Lakini vile vile sababu nyingine inawezekana wewe umekuwa na changamoto ya kwamba mtoto wako aliyoko tumboni anashindwa kukua vizuri, ambayo tunaita intrauterine growth restriction, pale ambapo kunakuwa na udumavu wa mtoto aliyoko tumboni. Labda inawezekana una pressure kubwa katika kipindi chako cha ujauzito, kwa hiyo utapewa baadhi ya dawa na kuambiwa kwamba utumie muda mwingi kuweza kupumzika, na unaweza ukapewa bed rest katika mazingira ya nyumbani au katika mazingira ya hospitali kulingana na sababu ambayo imepelekea. Lakini vile vile kuna sababu nyingine, kwa mfano endapo kama kondo limejishikiza karibia na mlango wa uzazi au sehemu ya chini ya mji wa uzazi ambayo tunaita placenta previa, inaweza kapelekea wewe ukaambiwa kwamba uweze kufanya bed rest katika mazingira Ya hospitali. Lakini vile vile endapo kama kondo la nyuma limeanza kujiachia kabla ya wakati, pia unaweza ukapewa bed rest. Kama chupa imepasuka kabla ya wakati, unaweza ukapewa baadhi ya dawa na ukaambiwa uweze kutumia muda mwingi kuweza kupumzika na ukaambiwa uweze kutulia kabisa katika mazingira ya hospitali na hauruhusiwi kwenda nyumbani. Kwa hiyo unakuta kuna sababu nyingine ambazo nyingi pengine inawezekana sijataja. Kwa mfano kama ukiwa na mimba mapacha au mimba yako inakuwa na changamoto za hapa na pale, unaweza ukapewa bed rest katika mazingira ya hospitali na ukaambiwa kwamba usirudi nyumbani ili kuhakikisha kwamba mimba yako inaweza kusogea na ukajifungua mtoto wako ambaye yuko vizuri. Sababu nyingine inawezekana ulifanyia upasuaji ambao nimeweza kusema kwamba ukafungwa mlango wa mji wa uzazi ili kuhakikisha kwamba mimba yako inasogea, haswa kama una udhaifu wa mlango wa uzazi au kama mlango wako wa uzazi ni mfupi. Lakini wale akina mama ambao wamekuwa na changamoto za kisukari cha ujauzito au kisukari katika kipindi cha ujauzito, pia wanaweza kapewa muda mwingi wa kuweza kupumzika katika mazingira ya hospitali huku wakiwa wanapewa dawa na chini ya uangalizi wa daktari. Kwa wale ambao kwa mfano chupa imepasuka kabla ya uchungu, pia unaweza ukapewa bed rest katika mazingira ya hospitali kuhakikisha kwamba mimba yako inasogea. Utachomwa sindano za kukomaza mapafu na matibabu mengine ili kuhakikisha kwamba mimba yako inaenda vizuri. Sasa inawezekana unajiuliza maswali, ni mambo yapi ya kuweza kufanya kipindi ambacho unakuwa bed rest na mambo yapi unatakiwa kuweza kuyaepuka ili kuhakikisha kwamba bed rest yako au kipindi cha kupumzika haupati changamoto mbalimbali. Jambo la kwanza kabisa, hauruhusiwi kufanya tendo la ndoa ukiambiwa na daktari wako kwamba unatakiwa upate muda mwingi wa kuweza kupumzika au bed rest. Jambo lingine ni kuhakikisha kwamba unaepuka hali ya kuwa na choo kigumu katika kipindi cha ujauzito, hivyo unatakiwa uwe na choo kilaini. Kwa mfano kwa wale ambao mimba inatisha kuharibika, ili unapoenda kwenye haja kubwa usijisukume sana na kuhakikisha kwamba labda ikaendelea kuleteleza ile mimba kuweza kuharibika. Au kama chupa imepasuka, choo kinapokuwa kigumu unaposukuma na maji yanaendelea kupungua, mwisho wa siku inaweza kaleta changamoto kwa ujauzito wako. Lakini vile vile unapokuwa bed rest unatakiwa kutumia muda mwingi kuweza kupumzika kama nilivyosema mara kwanza, na hutaki kuweza kufanya kazi zozote. Unapopewa simple bed rest, kwa maana kwamba katika mazingira ya nyumbani hautaki kunyanyua vitu vizito, kufanya kazi zile ngumu, kuinama inama, muda mwingi unatakiwa kuweza kupumzika au kukaa kufanya shughuli zile za kawaida. Lakini vile vile kama una ugonjwa mfano au kama kifua unakohoa, unataka kuweza kutumia dawa za kupunguza kikohozi ili unapokuwa kwamba unakohoa na kupunguza ile hali ya kukohoa, kwa sababu unapokohoa unaongeza presha kubwa tumboni na mwisho wa siku kama chupa ilipasuka, unapokohoa maji mengi yanaendelea kuweza kutoka na mwisho wa siku yatapungua. Na mambo mengine ambayo unatakiwa kuweza kufanya kuhakikisha kwamba unakunywa maji ya kutosha, unapunguza msongo wa mawazo, unatakiwa kuwa na amani. Vile vile ni vyema kuhakikisha kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu ili ahakikishe kwamba mimba yako iweze kwenda vizuri, na vile vile epuka kuweza kutembea tembea kama nilivyosema mara kwanza, kufanya shughuli za hapa na pale. Na vile vile usiwe ni mtu wa kucheka cheka mara kwa mara, kwa sababu unapocheka unaongeza pressure nyingi tumboni, na kama unapiga chafya ni vyema kuweza kutumia dawa kuhakikisha kwamba unatibu hali hiyo ili kuhakikisha kwamba unakuwa vizuri katika kipindi chako cha ujauzito na kipindi hichi ambacho unakuwa upo katika bed rest. Sasa kwa nini tunakwambia ufanye bed rest? Bed rest itakusaidia kwamba punguza kwanza changamoto ya huo ujauzito, kama chupa imepasuka au mimba inatishia kuharibika, ili kuhakikisha kwamba isiende kwenye hatua ambayo mimba inaweza kuharibika. Kwa hiyo itaongeza muda wa mimba yako na mwisho wa siku utajifungua mtoto ambaye yuko vizuri. Tunajua ukijifungua kabla ya wakati mfano au mimba ikiharibika, maana utakuwa umepoteza hiyo mimba. Ukijifungua kabla ya wakati, mtoto anaweza changamoto mbalimbali za kutokana na ukomavu, kwa mwisho wa siku ukampoteza mtoto wako au akapata changamoto kalazwa muda mwingi hospitali na mwisho wa siku ikawa shida. Kwa hiyo tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba mimba inaweza ikasogea na mwisho wa siku ukajifungua mtoto ambaye yuko salama. Baadhi ya tafiti zinasema kwamba bed rest au kupumzishwa katika kipindi cha ujauzito haina faida yoyote, lakini ni bora uweze kufanya na kuzingatia mambo haya ambayo nimeweza kutaja unatakiwa kuyafanya katika kipindi chako cha bed rest ili kuhakikisha kwamba mimba yako inaweza kusogea na unajifungua mtoto ambaye yuko vizuri na unakuwa unafurahia ujauzito wako na mtoto wako ambaye umeweza kujifungua. Inawezekana unajiuliza swali kwamba mambo yapi ambayo yanapelekea mimba kuweza kuharibika mara kwa mara. Inawezekana mara nyingi umekuwa ukibeba mimba mara mbili mara tatu imekuwa ikiharibika. Unaweza ku click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana sababu zipi ambazo zinapelekea mimba kuweza kuharibika mara kwa mara. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.